Anasema EACC wameshindwa kutekeleza wajibu wao jinsi ambavyo inatakikana kwa kushirikiana na wale ambao ni watuhumiwa. Daniel Tingo kutoka Kuria anasema ningependa kuuliza mgeni wa studio kwamba ufisadi ni nini? Kwani ufisadi ulishaingia nchini ukakomaa kwanza serikalini? Mwingine anasema mimi naona kunyonga hawa wezi na kuchukua mali zao ndio dawa pekee kama China. Huyu ni Joseph akiwa Ruiru. Shukrani sana. Mwingine anasema tangaza haya, ufisadi nchini ni makusudi. Wakuu wa serikali hujipa mishahara minono na bado wana hamu ya kuiba. Ili lengo lao lifaulu, wanawapa wadogo wao mishahara duni ili pia nao wajihusishe na wizi na ikiwa wasiongee. Huu ni Jim. Viongozi tafadhali wa makinike na ufisadi Kenya. Gereza Mdoe, Kwale County. Hakuna vile ufisadi utaisha barani Afrika, kwanza hapa Kenya. Ukitembea katika county, umetaja pale kaunti ya Vihiga, unasema shule za msingi zina majengo duni sana, mfano ni cha Chavavo Primary School. Huyu ni Alice akiwa Vihiga. Zubeida, pendekezo langu ni kuwa wafisadi wote wauawe kwa kukatwa na panga hadharani. Huyu ni Mesaru Sangasa akiwa Taita. Mwingine anasema Zubeida, Kenya ufisadi ni kama laana, hauishi. Yaani imekuwa ni kama kitu cha kawaida, tuzoee tu. Pesa zinaibwa leo, kesho zinaibwa, kesho kutwa zinaibwa, tunanyamaza. Au jukumu la Mkenya sasa, kwa sababu umetutajia sheria iko wazi, lakini hakuna hatua ambazo zinachukuliwa. Je, kama Mkenya anastahili kuchukua hatua zipi yeye mwenyewe kuona kwamba kile ambacho kinahitajika kinatekelezwa?
Wajua Zubeida, acha nitumie mfano wa Kikristo kwa wale ambao ni Wakatoliki. Unapoelekea katika meza ya Bwana kupokea Holy Communion, unatakikana kwamba umejichunguza ndani kwa ndani moyoni mwako, ukajiona kwamba kweli unafaa kusonga pale mbele kupokea ile Holy Communion. Ushaelewa? Ukiona haufai, usonge pale mbele. Tuko na katiba mpya ambayo inataka a new mindset. Inataka kwamba tuache tabia za kitambo, tabia za ufisadi, tabia za kitu kidogo. Tujue kwamba katika chini ya katiba ambayo tuko nayo saa hii inataka waungwana, watu ambao wako na nidhamu, discipline, watu ambao hata wangapi wanaweza pata simu kwa gari wakuelezea, "Hey, Zubeida, dada, simu yako ndio hapa." Wangapi wangependa sana kuomba usitazame nyuma uende na hiyo simu yao wachukue. Watu kama hawa ndio baadaye wakijipata katika ofisi za umma wanaendeleza ile ufisadi. Ningeomba Wakenya kwanza jichunguze wewe mwenyewe. Manake hii public sector corruption, wale ambao wako kwa ofisi za serikali wanaiba kutumia wale ambao wanafanya kazi kwa ofisi zao za kibinafsi. Angalia sakata zote za ufisadi. Huu mambo ya tenda. Hizi tenda zinapeanwa kwa wananchi wa kawaida ambao wanaendeleza biashara zao za kila siku, ni biashara zao za kibinafsi. Lakini nafasi kutokea kufanya biashara na ofisi za serikali, tunasikia kwamba kuna corruption. Je, yule mfanyikazi wa serikali anapo kuhimiza kwamba tutengeneze pesa hapo, mbona usikatae? Ushaelewa? Lazima we must indict ourselves. Mimi na wewe tujichunguze, tujiulize ni wapi utarekebisha, tukitaka longer term solution. Ushaelewa? Ya pili ni kwamba wale ambao wako na jukumu ya kupambana na ufisadi, kusema ukweli, wangekuwa ni watu wangwana, wangeresign wote, kwa sababu sheria imefanya ile ambayo tunaweza taka yote, ile ambayo tunasema kwa kizungu safeguards, constitutional safeguards. Hii EACC iko kwa katiba, ndio maana ili isibanduliwe tu hivyo, iko kwa katiba. Ofisi hiyo imekuwa protected. Wanalia nini saa zote? Na kama ni kweli wako na nia nzuri ya kufanya kazi na wanasiasa ama wale ambao ni wafisadi wamewazuia kufanya kazi, then haja gani kuwa na EACC? Lazima tujiulize maswali kama haya, manake nchi kama UK, US, they don't have EACC, an equivalent of an anti-corruption and economics and anti-ethics and anti-corruption commission. Ufisadi wanapambana nao kulingana na every department. Ushaelewa? Wewe uko kwa hii department, head of department, hakikisha kwamba code of ethics imeshughulikiwa vilivyo, wale ambao wako chini yako Hakuna mtu ambaye anapatikana na makosa ya ufisadi bila kutegemea mtu wa nje kukuja kuchunguza.
Na sheria yetu hasa katiba au sheria zozote ambazo zipo nchini zinalinda kiongozi yeyote dhidi ya kuchukuliwa hatua?
Hapana. Wajua hata rais mwenyewe, ukiangalia rais mwenyewe hajalindwa kisheria iwapo atapatikana na mambo ya ufisadi. Wajua katiba ukiangalia article 143 ambayo inasema kwamba rais amelindwa ile immunity from criminal and civil proceedings, lakini hajalindwa kutokana na mambo ambayo wajua ni public office, inataka public trust. Unapovunja ile trust, ukivunja ile trust, hatua za kisheria zitachukuliwa kwako hata kama ni rais, ile ambayo tunasema judicial review proceedings. Hakuna mtu yeyote hata hao majudges. Sheria inasema kwamba ukiangalia article 160 sub article 5 inasema kwamba wamelindwa kulingana tu na ile kazi ambao wanafanya kama judges katika kotini. Lakini iwapo judge atapatikana na ufisadi kama tuseme kama ile kesi ya Tunoi ambayo walishuku kwamba alipokea hongo, aliondolewa, mwishowe aliresign. Awe gavana, awe mwananchi wa kawaida, awe waziri, hakuna mtu ambaye sheria imemlinda. Ushaelewa? Kulingana na hatua za kisheria ambapo tuseme kwamba amepatikana na ufisadi ili kwamba asiweze kuchukuliwa hatua.
Unajua nauliza hili swali kwa sababu nataka sana kuelewa ni vipi kwamba tuko na hizi sheria zote, kila mmoja anajua vile ambavyo zinasema, lakini kila kukicha tunaona pesa za umma zinafujwa. Wengi wanasema kwamba walengwa ni wale dagaa, wale samaki wadogo. Samaki wakubwa hakuna mmoja wao ambaye tumewahi kuona kwamba akichukuliwa hatua. Ni hivi juzi tuliona Gavana Sospeter Ojaamong wa Busia akituhumiwa kwa ufujaji wa fedha za umma ama matumizi mabaya ya pesa za umma. Kisha tukaona baraza la magavana likasema kwamba ni siasa, analengwa kisiasa. Ni nini kinasababisha kwamba kila wakati wengi wanatuhumu, wanasema kwamba samaki wadogo ndio wanalengwa? Iweje kwamba tunaelewa hizi sheria vile ambavyo zinasema, lakini hakuna mmoja tunayemuona akichukuliwa hatua, na hilo litawahi kufanyika Kenya bila siasa kuingizwa?
Unajua Zubeida, kuna ile msikilizaji, kuna ile mtazamaji ambao aliuliza swali, ufisadi ni nini? Ufisadi is the opposite of integrity. Integrity ni kwamba wanatuambia kwamba kufanya kile ambacho ama kutofanya kile ambacho huwezi kufanya kama kuna mwingine ambaye anakutazama, hasa wale ambao unawaheshimu na wanakuheshimu. Doing the right thing even if no one is watching. Ukifika hiyo kiwango kwamba ukiwa peke yako huwezi kufanya hiyo, je, jambo ambalo unafanya likiwekwa wazi, manake wale ambao wanasoma Biblia ninasema kwamba hakuna kitu ambacho kimefichika ambao haitawekwa wazi. Wajua na nchi hii 85% are Christians. Ingekuwa kwamba tuna practice ile ambayo tunaelezwa kwa wale ambao wako katika hiyo imani ya Kikristo ama hata ile imani yote tuseme Waislamu, zile maadili ambayo tunafundishwa, tungekuwa tunayazingatia, pengine ufisadi haingekuwa katika hali ambayo tuko nayo. Lakini ile clog in the system, wajua Kenya hii pengine wale ambao hawezi kutuelezea, wale ambao wako na jukumu ya kupambana na ufisadi wanakosa kutuelezea ni kwamba pengine by the time unaingia katika ile ofisi tuseme kama EACC, kuna mtu ashafanya background check, ashagundua siri zako za hapo awali kabla uchukue hatamu ya ofisi. Wanajua wewe wakili Steve Ogolla, ulipokuwa katika private practice, wewe mwenyewe ulijihusisha katika mambo ya ufisadi. Ukichunguza hii na sisi pia tutafichua hii. Ushaelewa? Pengine haya inafanya watu wanakuwa na hofu, inaweza fanya mtu akuwe na akanyage break. Lakini ukifika mahali ambapo unasema kwamba mimi nitafanya kazi yangu liwe liwalo, liwe kama, hata kama, unajua mara mingi hawa investigators wa EACC wanasema kwamba wanapata threats kwa maisha yao. Unafanya nini pale kama unapata threat kwa maisha yako? Kama huwezi stahimili, huwezi vumilia hiyo pressure, ondoka pale, ule mwingine atapatikana ambaye akaa pale, mpaka tufike sehemu ambayo tutafanya EACC haina investigators kwa sababu wote wanahofia maisha yao. Alafu tutasema basi tutafanya namna gani? Tutupilie mbali EACC. But kukua katika ile ofisi ambayo imekupatia jukumu ya ya kupambana na ufisadi na unakosa kufanya hiyo kazi kulingana na sheria kwa sababu ambazo haujatueleza waziwazi, ni kutukosea heshima sisi kama Wakenya.
Kwa hivyo wewe unapendekeza tuanzie wapi? Unajua bado nataka kuelewa. Kwa sababu iwapo Kenya imeorodheshwa miongoni mwa nchi fisadi zaidi barani Afrika, umesikia wale wakuu wa mashirika ambayo yanatathmini hali ilivyo yakisema kwamba hapa mahali ambapo tunaelekea ni pabaya. Unajua hakuna Mkenya anataka kusikia kitu kama hicho kwa sababu kuna viongozi. Tulisikia rais akisema kwamba uchunguzi utatekelezwa dhidi ya maafisa wakuu wa serikali na hatua kuchukuliwa. Lakini bado tunangoja hiyo siku ifike kama taifa. Nadhani kila Mkenya angependa kuona hatua zikichukuliwa.
Zubeda, tutaanza juu na tutaanza chini, a multi-pronged approach.
Hai. Naam.
Tutaanza kujuu, inamaanisha kwamba jinsi rais amesema, ile political leadership, tuhakikishe kwamba kuanzia sasa kwenda mbele hakutakuwa na ripoti za ufisadi pesa ya umma tena imevujwa. Kuanzia chini inamaanisha kila mwananchi wa kawaida ajichunguze, aseme kuanzia leo nimeokoka, Yesu ni Bwana, kwa mfano, ama kuanzia leo nimeamua, nimebadilika. Wajua Waswahili wanasema hata mui huwa mwema. Tukubali kwamba kila mtu ako na dosari. Katika hii vita ya ufisadi hakuna mtu ambaye ni mweupe kama pamba. Wawe opposition, wawe Jubilee, wawe mwananchi wa kawaida, wawe wale wafanyakazi wa ofisi za umma. Kila mtu ajichunguze. Wajua, ningependa kutumia mfano wa kina watu kama Dida, Mwalimu Dida, Peter Kenneth, wale ambao waligombania kiti cha urais, walijua kwamba Kenya hii, siasa ya Kenya ni siasa ya coalition, lakini bado walijitokeza pale kupatia Wakenya option. Na utapata kwamba kulikuwa na yule Mkenya ambao aliwapigia kura akijua vizuri huyu hatashinda, lakini imani yangu iko kwake. Dida, Mwalimu Dida, shika kura yangu. Profesa Ole Kiyiapi, shika kura yangu. Peter Kenneth, shika kura yangu, hata kama unajua kwamba hawatashinda. Tunataka kwamba kila Mkenya afike ile kiwango ambao tunaweza sema kuanzia sasa ufisadi utaendelea Kenya, lakini mimi sitakuwa contributing factor ya huyo ufisadi.
Naam.
Yes, sisi waseme kwamba kuanzia sasa tutafanya kazi yetu bila hofu, na kama tutatishika basi tutajiondoa pale, wengine wachukulie ile hatamu.
Naam.
Na rais naye aendelee hivyo hivyo. Wale ambao wako serikali ambao hawataki kufuata mwenendo huo, naye awavute kazi waende nyumbani.
Naam, na tunangoja kuona sana hilo likifanyika. Kwa sababu pesa zinafujwa sana. Kama mtoza ushuru mimi pia inaniuma.
Kweli.
Kwa sababu huwezi kuwa unatoa pesa alafu kisha kesho unaambiwa kwamba taifa linakopa pesa kwa sababu pesa hakuna ama pesa zimefujwa. Ni mjadala ambao hautakoma leo, tutakuwa tukiuendeleza hata zaidi mtazamaji. Kenya ikiwa imeorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo ni fisadi zaidi, kitu ambacho kimeyafanya mashirika husika kusema kwamba mahali ambapo tunaelekea si pazuri. Ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Tutakuwa tukiendelea na mada hii katika kipindi kingine. Mtazamaji, shukrani sana kwa kuwa nasi jioni hii.